Uzima katika roho. Huu ni uzima wa Mungu ndani ya roho ya mwanadamu. Naongelea ule uzima ambao uliharibiwa na Adamu kwa kutenda dhambi. Ninachoongelea hapa, naongelea kile kinachomfanya Mungu asiumwe, kile kinachomfanya Mungu kuwa Mungu, kile kinachomfanya Mungu kutoshindwa, ndio hicho ninachokiongelea. Hicho ndicho ambacho Mungu alimpatia Adamu baada ya kumuumba, akampulizia pumzi ya uhai. Pumzi ya uhai maana yake ni roho ya mwanadamu iliyoumbwa sura ya kwanza, ambayo ndani yake ilikuwa ina uhai au ina uzima wa Mungu, vikaingia ndani ya udongo na kusababisha mwili kuwa hai, mwanadamu kuwa hai. Baada ya dhambi, Biblia inasema hakika utakapokula utafanya nini? Utakufa hakika. Lakini unaona Adamu na mke wake wanakula tunda hawafi. Lakini Mungu alisema siku utakayokula hakika utakufa. Kwa hiyo unagundua kuna kilichokufa. Kwa kuna uzima kwenye mwili haukuondoka moja kwa moja, uzima kwenye nafsi haukuondoka moja kwa moja, uzima kwenye roho uliondoka, ikabaki roho ya mwanadamu ambayo haina uzima wa Mungu. Na hicho ndio kinaitwa kifo. Kufa ni kutengwa. Kufa ya kwanza ni kutengwa na Mungu, roho ya mwanadamu kutengwa na Mungu. Na Biblia inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayo kufa. Kwa wale watu walipotenda dhambi walipoteza huu uzima wa Mungu. Sasa Yesu alipokuja duniani, moja ya kitu alikuja kurejesha, alikuja kurejesha uzima wa Mungu ambao Adamu alipoteza. Kwa unapookoka unarejeshewa uzima wa Mungu katika roho. Ukisoma kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 anasema ndani yake, ndani ya nani? Ndani ya Yesu mlikuwamo uzima. Kwa hiyo hii neno uzima lililotumika hapa ni uzima wa Mungu. Unajua ndani ya Adamu kabla ya dhambi kulikuwa na uzima wa Mungu. Hivyo baada ya dhambi uzima wa Mungu ukaondoka kwa Adamu, ukabaki uzima tu wa kibinadamu ambao ndani yake una asili ya uharibifu. Kwa kila aliyezaliwa akazaliwa na uzima wa kibinadamu wenye asili ya uharibifu. Ndio maana ililazimika Yesu asizaliwe na mbegu ya mwanaume ili asibebe asili ya uharibifu. Yesu akaja duniani kama vile Adamu, kwa sababu Adamu naye hakuwa na mbegu ya mwanaume. Ilikuwa ni uzima wa Mungu ndani yake umesababisha mwili na huu hivyo. Kwa Yesu naye akaja vile vile bila mbegu ya mwanaume akiwa anabeba uzima wa Mungu ndani. Ndio maana Yesu anaitwa Adamu wa pili. Sasa Biblia inasema ndani ya huyo Yesu kulikuwamo uzima wa Mungu. Alafu Yohana 10:10 anasema mwivi haji ila aibe, mimi nalikuja ili wawe na uzima. Kwa hapa anaongelea Yesu alikuja ili tuwe na uzima wa Mungu, kisha wawe nao tele. Kwa hiyo unagundua hapa haongelei pumzi. Kwa sababu pumzi tunayo kabla hata hatujampa Yesu maisha. Lakini anaongelea kitu kingine kinaitwa uzima, uzima wa Mungu. Kwa hiyo hii zawadi ya uzima wa Mungu unapatikana kwa njia ya wokovu, kwa kuokoka. Unaona kwenye Wagalatia 2:20 anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Unapoamua kuokoka unasulubiwa pamoja na Kristo. Maanake unapoteza uhai wako, maisha yako ya kiroho, ile uhai ambao uliharibiwa na dhambi unausulubisha pamoja na Kristo. Lakini ni hai wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Kwa maana yake kila anayeokoka anaingizwa kwenye ule mchakato wa msalaba. Ulimwengu wa roho hauna muda. Jambo lililotokea kwenye ulimwengu wa roho linabaki kuwa valid hivyo hivyo. Ndio maana damu ya Yesu mpaka leo iko vile vile na uwezo wake ule ule bila mabadiliko. Ingekuwa ni kitu cha kimwili peke yake, miaka 2000 kimeshapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo ilivyo kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba haijafanyika miaka 2000 iliyopita kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho ipo tu hata sasa, iko tu hivi. Kwa Yesu, kila ukisema tunamwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwenye ulimwengu wa roho unaenda msalabani, unasulubiwa pamoja na Kristo. Ndio ile andiko linalosema Nimesulubiwa pamoja na Kristo. Hiki kitu kinampata kila mtu ambaye anampa Yesu maisha. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala sio mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Maanake ndani yangu nina uzima wa Mungu ndani. Hapa anaongelea ndani ya roho yangu, ndani ya roho zetu. Baada ya kumpa Yesu maisha, tunabeba uzima wa Mungu. Kipengele kinachofuata, na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani. Kwa baada ya kuwa umeokoka, nimeokoka, roho yangu inabeba kabisa uzima. Kristo anakuwa hai, anaishi ndani yangu. Lakini uzima wa mwili wangu na wa nafsi yangu vinategemea imani yangu. Vinategemea imani yangu. Ndio maana mtu anaweza akawa ameokoka, ana uzima wa Mungu ndani, kwa sababu huu ni uzima ndio unamfanya Mungu asiumwe. Huu ndio uzima unaweza kuponya magonjwa yote. Kwa hata ukiombea mgonjwa, haponi kwa uzima wa Mungu mbinguni, anapona kwa uzima wa Mungu ndani ya roho yako. Lakini huu uzima unafanya kazi kwa imani. Kwa huu uzima unaweza kuponya nafsi zetu, unaweza kuponya miili yetu, lakini lazima iwepo imani. Ndio maana Paulo anasema hivi, na uhai nilionao sasa katika mwili, maanake na uzima nilionao kwenye mwili na afya yangu ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Kwa baada ya kuwa tumempa Yesu maisha, lazima tujifunze sasa kuchukua na kutegemea uzima wetu kutokea rohoni mwetu. Biblia inasema hivi, mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Anaposema ili wawe na uzima, ni uzima wa Mungu ndani ya roho zetu usababishe wokovu na kutupa uzima wa milele. Kisha wawe nao tele. Tele maana yake ni overflow. Maana yake ule uzima wa ndani uhamie kwenye nafsi zetu na uhamie kwenye miili yetu. Bwana, baada ya kuwa umeokoka, unapaswa kujifunza kutegemea afya yako rohoni na sio kwenye mazingira na sio mwilini. Zawadi ya uzima rohoni ndio zawadi kubwa kuliko zote. Ndani ya roho zetu, baada ya kuwa tumeokoka, kuna beba uzima kwa ajili ya nafsi zetu na kuna beba uzima kwa ajili ya roho zetu. Bwana, kwa maana hata mtu ambaye amepata shida ya uzima wa mwilini, akielewa uzima halisi wa Mungu unakaa rohoni mwake, uzima wa Mungu rohoni unaweza kusababisha uzima wa Mungu kwenye mwili wa huyo mtu. Unaweza kuponya mwili wake, unaweza ukaponya pia na nafsi yake. Amen. Unajua wokovu ni package. Wokovu unaanzia rohoni, lakini unapaswa kugusa kila eneo la maisha ya mtu. Mtu anasema ameokoka, alafu muda unaenda hatuoni badiliko alilolipata rohoni kwenye maisha yake, kuna shida mahali fulani. Hatuoni badiliko la kitabia lililosababishwa na huo wokovu, kuna shida mahali fulani. Hatuoni Mungu kuanza kumuonekania kwenye shughuli zake za kila siku, kuna shida mahali fulani. Wokovu ni kweli unaanzia rohoni, lakini hauishii rohoni. Unapaswa kuanza kuonekana kwenye kila eneo la maisha yetu. Amen. Warumi 8:32. Mungu wakati anamwachilia Yesu, alimwachilia na kila kitu. Hakuzuia chochote. Alimwachilia na uzima, alimwachilia na afya, alimwachilia na mafanikio, alimwachilia na utajiri, alimwachilia na ulinzi, alimwachilia na kila kitu, kwa sababu wokovu ni package yenye kila kitu. Lakini jambo muhimu sana ambalo tunapaswa kuendelea kukumbuka mpaka leo, kama vile dhambi ilivyoharibu uzima ndani ya Adamu, mpaka leo dhambi ni moja ya kitu ambacho kinavuruga uzima wa Mungu ndani ya mtu usifanye kazi kwa usahihi kwenye maisha ya mtu. Na mimi nimeeleweka vizuri. Amen.